Imana kwigaragaza yambaye umubiri.
Mungu kujidhihirisha akivaa mwili.
Hanyuma nagira ngo mbibutse ko Kristo yacunguye itorero,
Niwakumbushe Kristo amekomboa kanisa,
hanyuma akaryitangira.
akajitoa kwa ajili yake.
Hari ku wa kane nimugoroba,
Ilikuwa Alhamisi jioni.
Icyo gihe Yesu akora igaburo ryera.
Wakati huo Yesu akatoa meza ya Bwana.
Igihe yakora igaburo ryera wari wo munsi usa nk'aho ari wo wa nyuma ari kumwe n'abigishwa.
Ilikuwa ni kama siku ya mwisho pamoja na wanafunzi.
Hanyuma azana umugati avuga ko ari umubiri we,
Akaleta mkate akasema kwamba huo ni mwili wake.
azana na ji ayita amaraso ye.
Akaleta pia na juice akasema ni damu yake.
Barangije kurya, Yuda arasohoka
Baada ya kula, Yuda akatoka
agenda kujya kumugambanira.
akaenda kumsaliti.
Ubu nyine ndashaka kubabwira inkuru y'uburyo yatwitangiye,
Nataka kuambia habari za vile amejitoa kwa ajili yetu.
kandi iyo nshaka kubibutsa niyo namwe muzi, gusa nagira ngo tuyibukiranye.
Niwakumbushe hata kama mnajua. Tukumbushane tu.
Hanyuma bahise bambuka i Getsemani.
Walivuka wakaingia Getsemane.
Muri mwe abagiye muri Isirayeli, kuva ku cumba cyo hejuru kugera Getsemani ni urugendo rw'ikirometero kimwe.
Wale ambao wamefika Israeli kutoka kwa chumba cha juu hadi bustani la Getsemane ni mwendo wa kilomita 1.
Hanyuma bagezeyo, Yesu atangira gusenga.
Walipofika pale Yesu akaanza kuomba.
Abigishwa bahise bamusinzirana,
Wanafunzi walilala.
bashobora kuba bari bananiwe, kuko kuva ku cyumweru gishize nimugoroba,
Labda walikuwa wamechoka, maana kutoka Jumapili iliyokuwa imepita jioni
Yesu ni bwo yinjiye mu mujyi i Yerusalemu,
ndio siku Yesu ameingia mjini Yerusalemu.
ariko yari yageze i Yerusalemu bavuye i Galilaya ku wa gatanu.
Na alikuwa amefika Yerusalemu kama Ijumaa wametoka Galilaya.
Hanyuma bacumbika kwa Lazaro Betaniya.
Wakalala kwa Lazaro Bethania.
Ubwo bivuze ko kuva ku wa gatandatu bavaga i Betaniya bakaza mu mujyi bagatahayo nimugoroba.
Kusema kutoka hiyo siku ya Ijumaa walikuwa wanatoka Bethania wanakuja mjini na kurudi jioni.
Nkoresheje itegeko ryo gukeka, kuba barageze i Getsemani bagasinzira bari bananiwe.
Kwa kukadiria kama walifika bustani Getsemani wakalala, yamaanisha walikuwa wamechoka.
Ariko nanone ntabwo byari ukunanirwa gusa, ico kirere cari gitwikiriwe n'imbaraga z'umwijima ku kigero giteye ubwoba.
Lakini haikuwa uchovu tu, anga hiyo ilikuwa imefunikwa na nguvu za giza za ajabu.
Hari ibihugu bimwe na bimwe,
Kuna nchi zingine
iyo uhageze usenga isengesho ukumva rirakugarukaho,
unapofika unaomba ombi unasikia linarudi kwako,
ku buryo wibaza niba habaye iki.
kiasi kwamba unajiuliza imekuwaje.
Ntabwo ari ibirere byose bifunguye, nta nubwo ari inzu zose wasengeramo ngo wumve wishimye, nta nubwo ari insengero zose wasengeramo ngo wumve hari ukubaho kw'Imana.
Si kila anga huwa wazi, na si nyumba zote unaomba ndani unasikia una furaha. Hata si kila kanisa unashiriki unasikia uwepo wa Mungu ndani.
I Getsemani ico gihe rero, mwibuke ko Satani yigomeka yamanukanye na kimwe ca gatatu c'ingabo zitazwi umubare.
Getsemane, ukumbuke kwamba shetani alipoasi mbinguni alishuka na kundi la malaika.
Ico gihe rero izo ngabo yazigaba, murabizi ko Satani ni ikiremwa, ntabwo ari umuremyi,
Mnajua shetani ni kiumbe, sio muumba.
ntabwo abera hose icyarimwe.
Yeye hawezi kuwa kila mahali wakati moja.
Ikintu aturusha ari strategique, azi ubwenge bwo gupanga.
Kitu anatuzidi tu, anajua kupanga mbinu.
Yafashe izo ngabo azipanga mu migwi ine:
Alichukua jeshi lake akalipanga kwa pande nne.
abatware, abafite ubushobozi, abateka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru.
Wenye mamlaka, wenye uwezo, wanaoongoza angani.
Hanyuma izo ngabo zose zaraje zubaka igikuta hejuru ya Getsemani.
Hilo jeshi lote likuja likajenga ukuta juu ya Getsemane.
Mu magambo yumvikana y'Ikinyarwanda habaye isibaniro.
Wamejenga huo ukuta.
Ntabwo byari byoroshe.
Haikuwa rahisi.
Hanyuma Yesu yegera imbere nk'ahategwa ibuye atangira gusenga.
Yesu akapiga hatua kidogo akaanza kuomba.
Mwibuke ko yari yishizeho ibyaha byacu, Imana yamuteye umugongo.
Kumbukeni alikuwa amebeba dhambi zetu na Mungu alikuwa amemwacha.
Buri sengesho ryose asenze ryamugarukaho.
Kila ombi alikuwa anaomba lirudi kwake.
Imana yamuteye umugongo, ntiri kumwumva Kubera ko Imana irashaka guhana icyaha.
Mungu alikuwa amempa mgongo, hakumsikia. Maana Mungu alitaka kuadhibu dhambi.
Nagira ngo nkwibutse ko Yesu yatwitangiye.
Niwakumbushe Yesu amejitoa kwa ajili yetu.
Yesu yapfuye urupfu wari kuzapfa.
Yesu amekufa kifo chetu.
Hanyuma Satani arasa nkaho yeretse Yesu filime y'ibigiye kumubaho.
Shetani kama alionyesha Yesu filamu ya yale angetendeka kwake.
Aramubwira ati: "Si abantu waje gucungura?
Ambia, si ni watu umekuja kukomboa.
Reka nkwibutse ibigiye kukubaho."
Nikukumbushe yale utapitia.
Yabonye ibintu bibi.
Aliona mambo mabaya.
Arangije arahungabana.
Naye akakuwa na wasiwasi.
Atangira gusenga amasengesho atari ku murongo neza.
Kaanza kuomba maombi si sahihi sana.
Atangira kubwira Imana ngo niba bishoboka iki gikombe mbonye ukindenze.
Kaanza kuomba Mungu, kama yatawezekana kikombe hiki nikipite.
Kandi mwibuke ko aricyo camuzanye.
Na mkumbuke hicho ndicho kimemleta.
Nagira ngo nibutse itorero.
Nikumbushe kanisa.
Nubona umuntu yananiwe, ntukamucire urubanza.
Ukiona mtu ameshindwa, usimhukumu.
Aba yaragerageje.
Amejaribu.
Bibaho ko umuntu ananirwa.
Yafika hayo. Mtu anashindwa, anaishiwa nguvu.
Biterwa n'igikuta kiri hejuru ye,
Inalingana na ukuta ulio juu yake,
biterwa n'ikirere ari kugwaniramo,
ama anga anapigania chini yake.
biterwa n'ibyamubayeho.
Inalingana na yale yametendeka kwake.
Ntugapfe guca urubanza
Usihukumu mtu tu bila kujua anayopitia.
utazi ibyamubayeho. Nawe uwakugira we,
Nao ukifanywa yeye, sijui kama utayaweza.
ntabwo nzi niba wabibasha. Icyo nzi Bibiliya ivuga, iravuga ngo buri mutima wose wimenyera uwawo mubabaro.
Kile najua Biblia husema, kila moyo unajua huzuni yake.
Ntugapfe guca imanza utazi impamvu y'ibiri kumubaho.
Usihukumu watu tu bila kujua sababu yanayomtendekea.
Hanyuma Yesu akomeza gucika intege
Yesu akaendelea kuishiwa nguvu
kugeza aho imitsi iturika,
hadi wakati mishipa yake imepasuka,
ahantu hose hazana amaraso.
kaleta damu.
Ntabwo nzi niba mubyumvishe,
Sijui kama umeelewa,
kandi sinshaka ko mubyumva kurengaho,
na sitaki muelewe zaidi ya hapo,
kubera ko byari bibi.
maana yalikuwa mabaya.
Ariko nanone mubyumvishe byatuma mumenya neza uburyo yabitangiye.
Lakini mlipoyasikia yanaweza sababisha muelewe namna alivyojitoa kwa ajili yenu.
Iyo umuntu yahuye n'umubabaro, agahura n'ikintu kidakwirwa mu bwenge,
Mtu anapokutana na huzuni kubwa, kitu ambacho hakitoshei kwa akili zake,
akadahura n'ikintu kidakwirwa mu marangamutima ye,
akutana na kitu hakitoshei kwa hisia zake.
hano hejuru y'impyiko,
Hapa juu ya figo,
murabizi ko impyiko ziba hano,
mnajua figo huwa hapo.
abantu benshi bazi ko ziba hano,
Watu wengi wanafikiria huwa hapo chini ya mgongo.
iziba hano hepfo ni za Kinyarwanda,
Si hivyo.
ariko iz'ukuri zibamo hano.
Zinakuanga hapo juu karibu na mgongo.
Hano hejuru y'impyiko habaho umusemburo witwa adrenaline.
Hapo kuna homoni inaitwa adrenaline.
Iyo uhuye n'ikintu kiremereye cyane,
Unapokutana na kitu kizito sana,
uwo musemburo uhita ujya mu maraso.
hiyo homoni huingia kwa damu.
Ni umusemburo mubi
Ni homoni mbaya.
Imana yaremeye guhangana n'urupfu gusa.
Mungu aliumbia kupigana na kifo tu.
Iyo ugiye mu maraso
Unapoingia kwa damu,
ushobora kubyuka umusatsi wose wabaye imvi waryamye ntazo ufite.
unaweza amka nywele yote imekuwa mvi na ulilala bila mvi.
Ushobora kubyuka wagize uruhara uri umugore kandi waryamye ufite umusatsi.
Unaweza amka ukiwa na kipara mwanamke na ulilala ukiwa na nywele zote.
Nta bagore murabona umusatsi wikuraho,
Hakuna wake umeona nywele zinang'oka.
biterwa n'ibyamubayeho.
Yanalingana na kilichotendeka kwake.
Ushobora kubyuka ibintu byose ubyibagirwa.
Unaweza amka umesahau kila kitu.
Ushobora kubyuka utazi uko witwa,
Unaweza amka bila kukumbuka jina lako.
biterwa n'ibyakubayeho.
Inalingana tu na kile kimetendeka kwako.
I Getsemani ni uko yari amerewe,
Getsemane Yesu alikuwa hivyo.
imitsi yaraturitse.
Mishipa ilipasuka.
Nagira ngo nkwibutse uko Yesu yakwitangiye.
Nikukumbushe namna Yesu amejitoa kwa ajili yako.
Hanyuma agaruka ku bigishwa,
Akarudia wanafunzi,
arababwira ngo ntimurushe mubana amaso nanjye byibuze isaha imwe.
kauliza, hamkuweza kukesha nami basi hata lisali moja?
Muratekereza aho Imana isaba umuntu ngo ayisengere,
Mnafikiria mahali Mungu anaomba mwanadamu amuombee?
aho Imana isaba umusada umuntu ngo ayifashe gusenga,
Fikiria Mungu akiomba msaada kwa mwanadamu amsaidie kuomba.
hanyuma baramusinzirana.
Wakalala tu.
Nagira ngo nkwibutse ngo nibagusinzirane si ibintu bya hatari,
Nikukumbushe kwamba wakilala kwa shida yako, hata Yesu ilikuwa hivyo kwake.
na Yesu baramusinziranye. Umuntu ajya akenera mu itorero,
Mtu anahitaji kanisa.
Getsemani ikagukubita,
Getsemani inakupiga
ntagire umuntu yibuka kubaho,
na hakuna mtu anakumbuka unaishi, na sote hatuna shida na wewe.
kandi twese ntacyo dupfa nawe.
Utarajya muri iryo shuri nta kibazo twari dufitanye,
Kabla hujaingia kwa shule hiyo hatukuwa na shida yoyote.
ariko abantu bose bakibagirwa kubaho.
Lakini watu hufika mahali wanasahau kwamba unaishi.
Bimwe mu bintu nize harimo inzara.
Mojawapo wa vitu nimejifunza, kuna njaa.
Njye narashonje.
Mimi nimesikia njaa.
Narashonje nyanzara nyine
Niliwahi kuliwa na njaa kweli.
Hanyuma ndibuka rimwe namaze iminsi 5 ntafite ibiryo,
Nakumbuka siku moja nilimaliza siku 5 bila chakula.
umuntu umwe arampamagara
Mtu mmoja akanipigia simu.
arambwira ngo mfite anniversaire uyu munsi,
Akaniambia nina sikukuu siku ya leo.
nashaka ko tujyana muri resitora.
Nataka tuende kwa hoteli.
Numva atarambyaye.
Nasikia alikuwa amenitendea kitu kizuri.
Hanyuma nditegura, mubwira umuhanda ntuyeho,
Nikajiandaa. Nikamwambia barabara ninayoishi.
ndamutegereza saa 12,
Nikamngoja saa 12, saa 1
saa 1 kugera saa 4 y'ijoro ndamubura.
hadi saa 4 za usiku nikamkosa.
Nkuramwo imyenda ndaryama.
Nikatoa manguo nikalala.
Bukeye arampamagara arantonganya,
Kesho yake akanipigia simu na kuzozana nami.
ambaza impamvu nakuyeho telefone akanshaka akambura.
Kwa nini nimetoa simu hewani akanikosa?
Abandi bantu bose barambonye ukuyemwo we gusa.
Watu wengine wote waliniona ila yeye tu.
Hanyuma bukeye mpura n'umuntu arambwira ngo urabizi, ngo ijwi ryarambwiye ngo nguhe 2000, ngo ndebye ukuntu uri umusirimu ndavuga ngo naba ngusuzuguye.
Baadaye kakutana na mtu akaniambia, wajua nini? Nikupatie 2000. Lakini nikafikiria vile unakuanga kukupea 2000 ni kama madharau.
Ubwo nari ngeze ku munsi wa gatandatu.
Ilikuwa ni siku yangu ya 6.
Ku munsi wa karindwi njya gusura umuntu, ubwo maze iminsi 7 nyine ntarya.
Siku ya 7 katembelea mtu. Nina siku 7 bila chakula.
Murumva ukuntu nari merewe.
Sikia vile nilivyokuwa.
Nsanga ahishije igitoki gitekanye n'ubushaza,
Nikakuta amepika minji na mandizi.
hanyuma turiho turaganira,
Tukakula tukiongea. Tulipokuwa tunaongea,
umugabo we ahita arinjira, yinjirana n'igikundi cy'abantu bakorana,
mume wake akaingia na kundi la watu walikuwa wanafanya kazi.
barya ibiryo byo ku meza byose barabimara.
Chakula yote mezani wakamaliza.
Turangije gusenga,
Baada ya kuomba,
arambwira ati uzi ko na bya biryo byose babimaze?
akaniambia, unajua umemaliza chakula chote.
Ndamubwira niyo wari uzi ko nari maze iminsi 7 nta n'amazi.
Ukajua nimekuwa na siku 7 bila maji.
Ahita arambwira ngo genda wihangane, ngo uw'Imana yimye ntawe umuha.
Kaniambia nenda uvumilie, yule amenyimwa na Mungu hakuna mtu wa kumpea.
Hari igihe ikwima abandi bariye,
Kuna wakati anakunyima na wengine wamekula.
upfa kuba uri Getsemani gusa.
Bora uko Getsemani.
Bijya bibaho.
Hayo hutendeka.
Yesu ari i Getsemani yageze igihe asaba abigishwa ko mumfasha gusenga.
Yesu akiwa Getsemani, wakati ulifika akaomba wanafunzi wamsaidie kuomba.
Hanyuma atangiye kunanirwa, mu ijuru bamwohereza umusada,
Alipoanza kuishiwa nguvu zaidi, usiku akamtumia msaada.
haza marayika mukuru, basenya ca gikuta kiri hejuru ye,
Kukaja malaika mkuu, wakabomoa ukuta uliokuwa juu yake, wakamuongeza nguvu.
bamugezaho imbaraga. Abonye imbaraga z'umutima, abwira abigishwa ngo muhaguruke tugende, mbonye imbaraga z'umutima.
Alipopata nguvu moyoni, kaambia wanafunzi, simameni twende, nimepata nguvu za moyo.
Ni nkaho yari abonye ikintu kiri bumufashe kunywera kuri cya gikombe.
Kama alikuwa amepata kitu cha kumsaidia kunywa kwa kile kikombe.
Ageze imbere gato ahura na Yuda azanye igitero,
Alipofika mbele kidogo, kakutana na Yuda amekuja na kundi la watu.
aramubwira ngo Yuda we,
Akamwambia, Yuda,
wigambanisha umwana w'umuntu kumusoma, icyo ukora gikore vuba.
usimsaliti mwana wa Adamu kwa busu, kile unachokitenda kitende haraka.
Uzi igisobanuro byari bifite?
Unajua ilikuwa na maana gani?
Ni nkaho yavuze ati ubu nabwirize Yerusalemu,
Kama kusema hivi nimehubiria Yerusalemu,
ariko hirya y'icyo ugiye gukora ndabambwiriza isi yose.
lakini kando ya kile utafanya nitahubiria dunia nzima.
Nari ngiye kukubwira ngo ubibwire bigire vuba bigende.
Nataka kukwambia fanya haraka, yaambia fanya haraka yapite.
Nyene bigire vuba,
Yapite haraka.
nibigire vuba
Yaje haraka yapite.
hanyuma birengane. Yesu bahise bamufata.
Yesu hapo alikamatwa.
Ijoro rimwe bamutwaye mu nkiko zikurikira.
Usiku mmoja walimpeleka kwa koti zifuatazo.
Bamutwaye kwa Ana, bamutwaye kwa Kayafa umutambyi mukuru, bamutwaye kwa Pilato, bamutwaye kwa Herode,
Walimpeleka kwa Ana, pia kwa Kayafa kuhani mkuu. Walimpeleka kwa Pilato. Walimpeleka kwa Herode.
baramugarura nanone kwa Pilato.
Wakamrudisha tena kwa Pilato.
Bamufungiye mu mwobo wa metero 5,
Alifungiwa kwa shimo la mita 5.
barara bamukubita bamusukaho amazi.
Pale walimwagia maji usiku mzima na kumpiga.
Uriya mugabo yarababaye.
Yule mume kweli.
Iyo yandikisha akavuga ngo Mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira.
Anapoandika na kusema pendeni wake wenu kama Kristo alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Abasirikare baje kumufata,
Wale maaskari waliokuja kumshika,
hari ikintu kimwe bari bafitiye amatsiko,
kuna kitu moja walikuwa na shauku yake, ni vazi Yesu alikuwa amevaa.
ni umwenda Yesu yari yambaye. Bari bahise bawukorera ubufindo, mukuru arawutwara.
Hapo wamelipigia kura, mkubwa akalichukua.
Ubwo yasigaye yambaye iki?
Hivyo alibaki amevaa nini?
Yasigaye yambaye ubusa.
Uchi.
Yarakubiswe.
Alipigwa.
Hari igitabo nasomye cy'abakatolike
Kuna kitabu nimesoma cha Wakatoliki
kivuga ko yakubiswe inkoni 5000 na mirongo,
inasema amepigwa fimbo 5,100 juu,
tutabaze umubare wazo.
bila kuhesabu hesabu yake.
Yesaya yarahanuye aravuga ngo baciye imigwanyasuri ku mugongo we, donc umugongo we bawuhinduye,
Isaya ametabiri, Isaya ameandika akatabiri kwamba wameurarua mgongo wake.
bahinze ku mugongo we. Yageze igihe adafite isura yakwifuzwa n'umuntu.
Alipigwa wakati wa kuwa na sura ambayo mtu hawezi tamani.
Murabizi ko umuntu agira litiro 5 z'amaraso muri we.
Unajua mtu ana lita 5 za damu kwa mwili.
Yesu yavuye amaraso litiro 3.5.
Yesu ametoa damu lita 3.5.
Abaroma bagiraga inkoni zifite imikoba 7,
Warumi walikuwa na fimbo ambazo zina misumari 7.
hanyuma ku mutwe habaga hariho koroshe.
Na kulikuwa na kitu kama crochet.
Izo nkoni nizo bamukubise zizana inyama,
Hizo ndizo amempiga nazo zikaleta na nyama.
yarababaye.
Aliteseka.
Bamukoreye umusaraba upima ibiro 100,
Wamemtengenezea msalaba wa kilo 100.
hanyuma ingata yagomba kuwikoreza yari ingata y'amahwa.
Na alifaa kuvaa kofia la miiba.
Bayinjije n'inyundo agera imbere ku bwonko.
Walipompiga kwa nyundo ikaingia hadi kwa ubongo.
Yesaya yari yarahanuye aravuga ngo azaba nk'ikijegijegi debile kubera umubabaro.
Isaya alikuwa amesema atakuwa amepitia uchungu mwingi.
Mwibuke ko nta cyaha yari afite,
Kumbukeni hakuwa dhambi.
intego yari imwe yonyine, kwari ukugira ngo yitangire itorero,
Lengo lilikuwa moja tu, kujitoa kwa ajili ya kanisa.
kubera ko ahuje kamere na se.
Kwa maana yeye ana asili moja na babake.
Kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana w'umwizera atarimbuka ahabwa ubugingo buhoraho.
Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ikasababisha mtoe mwanawe wa pekee ili anayemwamini asiangamie bali apate uzima wa milele.
Kwemera kumena amaraso kwari ukugira ngo acungure itorero, aricunguje kumena amaraso kubw'urukundo rwe.
Kubali kumwaga damu ilikuwa ili aweze kukomboa kanisa kupitia kwa upendo wake.
Hanyuma uwo musaraba uremereye gutyo yagomba kuwugendana ibirometero hafi nka 3.5,
Huo msalaba mzito mzito hivyo lazima angetembea kilomita kama 3 nao.
kubera ko ntabwo yagomba kubambwa hagati mu mujyi.
Kwa maana hakustahili kusulubishwa katikati ya mji.
Abacira urubanza nyine babatwara kubicira inyuma y'umujyi.
Wale wamehukumiwa walikuwa wanasulubishwa kando ya mji.
Hari ku nzira imanuka Yerusalemu mu mujyi,
Ilikuwa kwa njia ishukayo kupitia Yerusalemu mjini.
kuri ubu hubatse gare.
Kwa sasa wamejenga stage.
Ni ukuvuga ngo hari ahantu umuntu wese ashobora kumuvugaho icyo ashaka.
Ni mahali kila mtu angesema kile anataka kumuhusu.
Bamubambishije ferabeto ya 12,
Amesulubishwa na
bamubambishije ferabeto ya 12,
msumari,
kandi y'igiheri idasenye neza.
na haikuwa imechongwa vizuri.
Ibyo mvuze munabyumvishe?
Yale nasema mnasikia.
Muzi ko Bibiliya ivuga ngo inkovu azagaruka zikihari.
Biblia inasema kwamba atarudi na kovu zake.
Aho hantu hanyuze ferabeto ya 12 zo ziracahari muri mizi.
Mahali hapo pamepita msumari ya inch 12 patarudi hivyo na kovu.
Mutekereza ko hazigera hafatana?
Mnafikiria itawahi shikana?
Bamubambishije ferabeto za 12 z'igiheri,
Amesulubishwa kwa msumari wa inch 12
hanyuma bamubamba hagati y'ibisambo bibiri.
pia katikati ya wezi wawili.
Ibyo bisambo bibiri kimwe cyahise kimutuka.
Hao wezi wawili mmoja wao alimtukana hapo hapo.
Akabazo nkunda kubaza naka:
Swali napenda kuuliza ni hili.
umuntu utinyuka gutukana abambye atarabambwa yari ameze ate?
Mtu ambaye anatukanana amesulubishwa, kabla asulubishwe alikuwaje?
Umuntu ugaragaza kamere ariko no ku musaraba.
Mtu hudhihirisha utu wake wa kale akiwa msalabani.
Buriya mwari muzi ko abantu bose banyura hano ku muhanda bazi ko tubambye?
Mnajua watu upita hapa wote wanafikiria tumesulubishwa.
Buriya bose bazi ko twakijijwe,
Wote wanajua kwamba tumeokoka.
ariko hari abantu babambye batukana
Lakini kuna watu wamesulubishwa na wanatukanana bado.
nyene kamere itarapfa.
Utu wa kale bado haujakufa.
Icyakora ku rundi ruhande hari undi ahita amuruhura,
Pande nyingine kulikuwa mwingine akampumzisha moyo.
aramubwira ngo rata twe tuzira ibyo twakoze,
Akamwambia sisi tumefanya makosa ndio maana tunaadhibiwa.
nugera mu bwami uzanyibuke.
Ukifika kwa ufalme unikumbuke.
Hari ikintu kimwe nkunda gutekereza kuri iri jambo ku itorero.
Kuna kitu napenda kufikiria kuhusu jambo hili kanisa.
Igisambo kimwe cyaboneye ubugingo muri metero imwe,
Mwizi mmoja amepata uzima kwa kilomita mita 1 na mwingine akaangamia kwa mita 1.
ikindi gisambo kirimbukira muri metero imwe. Aha hantu twageze ushobora kuhaburira ubugingo uba muri korale,
Mahali tulipofika, unaweza kosa uzima na uko kwa kwaya, ama unaketi kwa viti vya heshima na umekaa miaka mingi, ukose uzima mahali wengine walipata.
uba mu ntebe z'icubahiro, uhamaze imyaka, ukaburira ubugingo aho abandi babuboneye. Ntabwo bivuga ko warageze hano ko ari ikimenyetso ko uzabona ubugingo.
Haimaanishi kufika hapo utaingia kwa uzima wa milele.
Biterwa n'uburyo ubambwemo.
Italingana na namna umesulubishwa.
Hari abawanze umusaraba kandi bawuriho,
Kuna wale wamesulubisha msalaba na wako juu yake.
babambye batukana.
Wamesulubishwa wakitukanana.
Hanyuma sinshaka gusubira mu magambo arindwi yavugiye ku musaraba,
Sitarudia maneno 7 amesema msalabani.
ariko icyo nagira ngo mbabwire ni uko itorero yararyitangiye.
Nataka niwaambie tu amejitoa kwa ajili ya kanisa.
Iyo tuba duha agaciro gucungurwa kwacu,
Tungalidhamini kukombolewa kwetu, tungekuwa watu wazuri.
tuba turi abantu beza. Buri gihe biba biducisha bugufi,
Kila wakati ingetunyenyekeza.
kuko nubwo yabiduhereye ubuntu we byaramuhenze,
Maana hata kama alitupea kwa neema, yeye ilikuwa bei ghali.
byamusabye ikiguzi cy'amaraso.
Alitoa damu yake.
Mbonereho kubwira abakozi b'Imana bagenzi banjye, baba bankurikiye online cyangwa bari hano,
Niambie watumishi wa Mungu wenzangu ya mtandaoni ama hapa,
nyiri itorero ni Kristo,
mwenye kanisa ni Kristo.
ni we nyiri itorero.
Yeye ndiye mwenye kanisa.
Hanyuma namwe banyetorero,
Nanyi watu wa kanisa,
imishinga yanyu muyishoramwo amafaranga,
shirika zenu mnaweka pesa,
ariko ni nyiri umushinga uyu
lakini mwenye hili shirika yeye alitoa damu.
yawushoyemo amaraso. Itorero ntuzarihagurukire,
Kanisa usisimame kulipinga, usiliongelee vibaya vile unataka,
ntuzarivuge nabi uko ubyumva, kuko iby'itorero bikurikiranira hafi.
maana yeye analifuatilia kwa ukaribu.
Hanyuma ikindi nagira ngo mbabwire, Kristo azagaruka, ni ukuri kose azaza.
Kingine ningetaka niwaambie, Kristo atarudi. Hakika atarudi.
None se niba yaraje birimo inkoni,
Sasa kama alikuja kwa hizo fimbo na pia kuvikwa uchi,
akaza birimo kwambara ubusa, kuza kurongora ni byo bizamunanira,
kuja kufanya harusi ndio itakuwa ngumu kweli?
kuza gutwara umugeni ni byo bizanga?
Kuja kuchukua bibi harusi itamsumbua kweli?
Uko biri kose azaza.
Vyovyote tu ilivyo atakuja.
Akandi nagira ngo mbabwire, ntabwo nzi niba gakwigwa mu mitwe yanyu, kuko n'uwanjye ntikarakwigwamo.
Kingine ningetaka niwaambie, sijui kama itatoshea kwa vichwa vyenu, maana hata yangu bado haijatoshea ndani.
Imana irema yaravuze ngo nihabeho, hanyuma ibyo yavuze ngo nibibeho n'uyu munsi ni byiza.
Mungu alipoumba alisema na kuwe, na vile alisema hadi leo ni mazuri.
Ntabwo turagera ku isi hose, ariko isi igira ahantu heza pe.
Hatujafika dunia nzima, lakini dunia ina mahali pazuri.
Buri kintu cyose Imana yaremye yaravuze ngo ni cyiza kandi ni cyiza.
Kila kitu Mungu aliumba alisema ni kizuri na ni kizuri ndio.
Hanyuma igihe Yesu ava mu isi, yaravuze ngo sinzongera kurya, sinzongera kunywa keretse mbonye itorero.
Wakati Yesu alitoka duniani alisema sitakunywa tena hadi nione kanisa.
Yani amaze imyaka 2000 akora ku manywa na nijoro ategurira umugeni.
Ana miaka 2000 akifanya kazi usiku na mchana akiandaa bibi harusi.
Niba ibyo yaremesheje ijambo gusa ari byiza nk'ibyo tureba,
Kama yale aliumba kwa neno lake ni mema kama vile tunayaona.
ibyo akoresheje amaboko imyaka 2000 bisa bite?
Yale amefanya kwa mikono miaka 2000 inafanana vipi?
Ni iby'ijisho ritigeze kubona, ni iby'ugutwi kutigeze kumva, ni iby'Imana ibikiye abayikunda.
Ni yale jicho alijaona na yale sikio alijasikia. Ni yale Mungu amewekea wampendao.
Abamarayika barabirungurukaho biri, bakavuga ngo watugira abantu,
Malaika wanachungulia mahali vilipo. Wanasema laiti tungalikuwa watu.
tukamanuka natwe kwihanganira ibyo bihanganira, tukazahabwa izi ngororano.
Na tushuke kuvumilia yale wamevumilia nasi, tupate hizi thawabu.
Ariko ntibabyemerewe.
Lakini hawakubaliwi.
Ibyo ni byo Imana yasezeranije twebwe.
Hayo ndio Mungu ameahidi sisi.
Hanyuma twari tukiri mu kubambwa kwe,
Tulikuwa kwa kusulubishwa kwake.
baramubambye.
Walimsulubisha Yesu.
Hanyuma Abaroma bari abana babi,
Warumi walikuwa watu si wazuri.
bari abantu babi pe.
Walikuwa watu waovu.
Uzi ko bafashe Yesu Yesu yahambwe,
Fikiria wakati Yesu alikuwa amesulubishwa walimchukua.
bagafata ibuye ripima tone 2,500 bakaritwikiriza imva ye,
Wakachukua jiwe la tani 2.5 wakafunika kaburi lake.
hanyuma bagashiraho kaburimbo ikomeye cyane.
Na wakaweka lami yenye nguvu.
Babona ibyo ntibihagije, bashaka abasirikare Kabuhariwe mu kurinda,
Wakaona hayo si tosha. Wakatafuta maaskari wa
babategeka kurinda iyo mva.
kulinda kaburi lake.
Hanyuma babyina intsinzi.
Wakacheza ushindi.
Bari bazi ko birangiye,
Walikuwa wanafikiria imeisha,
ariko ntabwo bari bazi ko n'iyo agiye ikuzimu akazi gakomeje,
lakini hawakujua hata kule ameshuka kuzimu, kazi inaendelea.
kuko kuva kuri Abeli bo abamukurikiye bose bahanuye Yesu, barinda bapfa batamubonye.
Kutoka kwa Abeli, na wote waliomfuata wakatabiri Yesu, wakafa bila kumwona.
Agezeyo ngo ababwire ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana.
Alipofika kuambia habari njema za ufalme wa Mungu,
Hanyuma Yesu atandukanya ibintu.
Yesu akatenganisha mambo.
Mbere y'uko Yesu amanuka ikuzimu hari hagabanyijemo kabiri, harimo igice kijyamo abanyabyaha, hakaba n'igice kijyamo abakiranutsi, ariko hombi Satani yarahageraga.
Kabla ya Yesu kushuka, kuzimu ilikuwa pande mbili. Kuna ile pande ya wenye dhambi na pande ya watakatifu. Lakini pote shetani alifika.
Niyo mpamvu umupfumu wa Endori yazuye Samweli bigakunda.
Ndiyo maana yule mama mchawi alifufua Samueli akaja.
Uwo munsi wari umunsi wo gutandukanya ibintu.
Hiyo ilikuwa siku ya kutenganisha mambo.
Hari abaririmbyi bamwe baririmba ibintu bitari biblique, bavuga ngo Satani ngo Yesu yagiye ikuzimu ngo agwana na Satani ngo amwambura imfunguzo.
Kuna waimbaji huimba vitu si vya Biblia. Wanasema Yesu alienda kuzimu akapigana na shetani akamnyang'anya funguo.
Ariko murumva iyo atari ubuyobe?
Lakini mnasikia kama hiyo si uongo kweli?
Ubu si ikiremwa cagwana n'umuremyira?
Vipi kiumbe kipingane na Muumba?
Yesu yaravuze ngo muri nge Satani nta kintu ahafite,
Yesu alisema shetani kwangu hana chochote.
ntabwo bashobora kurwana.
Hawezi pigana.
Habaye handover.
Ilikuwa ni kupeana mamlaka.
Satani yaribwirije arayamanika.
Shetani amejiambia akapeana mamlaka mwenyewe.
Ngewe nibwira ko kugeza uyu munsi Satani aracabyicuza,
Mimi nafikiria hadi leo shetani bado anajuta.
kubera ko Satani Yesu akubitwa ku musaraba,
Maana Yesu alipokuwa anapigwa msalabani, vitu vyote walivyomfanyia, shetani alijua amemshinda.
ibintu byose bamukoreye Satani yari azi ngo aramushoboye, hanyuma amusanzeyo n'uyu munsi aracabyicuza.
Alipomkuta kule sasa, hadi leo nafikiria anajuta.
Nubona ibibi biba ku itorero, nubona tunyura ahatanejeje,
Ukiona mabaya kanisani, ukiona tunapitia mahali pasio pazuri,
ntuzabyivangemo.
usijichanganye nayo.
Iby'itorero bizarangira neza, iby'abantu b'Imana bizarangira neza.
Kanisa litamalizia vizuri. Ya wana wa Mungu yatamalizia vizuri.
Ushobora kubona umunsi bitagenda, ushobora kubona umunsi duhagurukiwe,
Unaweza ona siku ya leo mambo si sawa. Unaona leo tunapiganishwa sana.
ariko ntiyigera tuba kure habe n'umunsi umwe.
Lakini hajakuwa mbali nasi hata siku moja.
Ibyo abantu banambye ku Mana, Imana izabagirira neza.
Watu wamedumu kwa Mungu, Mungu atawatendea mema.
Dusubire ku musaraba.
Turudi msalabani.
Igihe Yesu yari ku musaraba,
Wakati Yesu alikuwa msalabani,
muribuka ko habaye ubwira kabiri amasaha 3.
mnakumbuka kulikuwa na giza masaa matatu.
Kuki habaye ubwira kabiri amasaha 3?
Mbona kukawa na giza masaa matatu?
Izuba Imana yaremye ryarebye umwami yariremye yambaye ubusa uko yavutse, ryifuka mu maso ko ritatinyuka kurebana nawe.
Jua ambalo Mungu aliumba lilimtazama alipokuwa amevaa uchi, likasikia aibu ya kumtazama hivyo.
Hanyuma umwenda ukinze ahera ucikamo kabiri.
Pazia ilikuwa imefunika patakatifu pa patakatifu ikakatika mara mbili.
Kubera iki umwenda ukinze ahera wacitsemo kabiri?
Mbona ikapasuka mara mbili?
Kuva Yeremiya, kuva Abisirayeli bajya mu bunyage bw'imyaka 70,
Tangu Waisraeli waende kwa uhamisho miaka 70,
Yeremiya yahishe isanduku, kugeza uyu munsi ntabwo bazi aho ihishe.
Yeremia alificha sanduku hadi leo hawajui ilipo.
Hanyuma bagarutse ntabwo bongeye kubona isanduku.
Waliporudi hawakuona sanduku tena.
Umwenda ukinze ahera bakomeza kuwugumizaho kandi nta sanduku iriyo.
Pazia iliyokuwa mahali pale ikakaa pale na hakukuwa na sanduku ndani.
Uwo munsi wari umunsi wo gukoza isoni abatambyi.
Ilikuwa ni siku ya kuaibisha makuhani.
Bibiliya iravuga ngo urwandiko rw'imihango yarubambanywe ku musaraba.
Biblia inasema andiko lilo alisulubishwa nalo msalabani.
Amategeko yari atsinzwe, Yesu yinjira ahera ari umutambyi ari n'igitambo.
Amri ambazo zilikuwa zimeshindikana. Yesu akaingia mahali patakatifu akiwa kuhani tena akiwa dhabihu.
Ibyo mvuze na byo ndabizi ko mutabyumvisha,
Yale nasema pia najua mjasikia.
ariko Yohana yabihanuye neza.
Lakini Yohana ametabiri vizuri.
Aravuga ngo Yesu ni intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi.
Akasema Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za walio duniani.
Mbere yaho iyo wazanaga intama cyangwa inka
Kabla hapo ulipoleta ng'ombe ama kondoo,
ugatambira ibyaha byawe, babitwikira umwaka umwe gusa, umwaka warangira bikongera bikakwicisha.
unatolea dhambi zako, walifunika mwaka moja tu. Mwaka ukiisha anakurudia tena.
Ariko Yesu agiye ku musaraba, umwenda ukinze ahera ugacikamo kabiri, ni igitambo cyagiyeyo rimwe gusa.
Lakini Yesu alipoenda msalabani, na ile pazia ikapasuka mara mbili, dhabihu iliingia mara moja tu.
Yesu ni umutambyi, ni n'igitambo.
Yesu ni kuhani mkuu na ni dhabihu pia.
Iyo uzi agaciro k'imbabazi,
Ungalijua dhamani ya rehema,
ukabuza icyo Yesu yakoze mu buzima bwawe,
ujue kile Yesu alitenda kwa maisha yako.
ibyo mvuze wabyumva.
Yale nasema ungeyasikia.
Hanyuma imva Yesu bayirinze,
Kaburi la Yesu likalindwa hivyo,
hanyuma barataha.
wakarudi nyumbani.
Ku cyumweru mu gitondo
Jumapili asubuhi,
marayika aramanuka akuraho igitare
malaika akashuka, akaondoa lile jiwe, akaketi juu yake.
acicaraho, hanyuma Yesu arazuka.
Yesu akafufuka.
Yahuye na Mariya, wa mugore yakundaga,
Alikutana na Maria, yule mwanamke alikuwa anapenda.
aramubwira ngo ntunkoreho, ngiye kubanza kubajyana kwa data,
Akamwambia usiniguze, kwanza nataka niwapeleke kwa Baba,
hanyuma ubwire bene data abigishwa ko tuzahurira i Galilaya.
alafu ambie mandugu wanafunzi tukutane Galilaya.
Byari bisobanuye iki?
Ilimaanisha nini?
Yesu igihe yazuka kugira ngo bitazitwa amagambo,
Wakati Yesu alifufuka, ili watu wasiseme ni hadithi tu.
yazukanye n'abera kuva kuri Abeli,
Alifufuka na watakatifu kuanzia kwa Abeli.
babanza gukora akadefire mu mujyi i Yerusalemu.
Kwanza wakajionyesha pale mjini Yerusalemu.
Bibiliya iravuga ngo abera babonekera abantu barabamenya,
Biblia inasema watakatifu walitokea watu wakawatambua,
hanyuma bazamukana kwa data.
wakapanda pamoja kwa Baba.
Uwo munsi mu ijuru habaye iki?
Hiyo siku mbinguni kumekuwa nini?
Ijuru ryahagurutse kwakira, gufelicita umuntu ucunguye abantu.
Mbingu limesimama kulaki kupongeza mtu ambaye amekomboa watu.
Ikintu kinyuranye gusa, yagiye ari umusore mwiza,
Kinyume tu ni alikuja akiwa kijana mzuri, akarudi na kovu kila mahali, lakini alileta mateka.
agaruka yuzuye inkovu ahantu hose, ariko agarukana iminyago. Imana ishaka ikintu cyo kumuha irakibura.
Mungu akatafuta kitu cha kumpa akakosa.
Bibiliya iravuga ngo Imana yarakibuze,
Biblia inasema Mungu alikosa, akampa jina,
ngo ihita imuha izina, aravuga ngo ni umwami w'abami.
akasema ni Bwana wa mabwana.
None kuri ubu amavi yose arapfukama, indimi zose zihamya ko Kristo ari Uwiteka.
Kwa leo kila goti hupigwa, kila ndimi ukiri kwamba Kristo ni Bwana.
Nta rindi zina twahawe munsi y'izuba ryo gukirizwamwo
Hakuna jina lingine chini la jua linaweza kutuokoa ila jina la Yesu.
usibye izina rya Yesu. Niryo zina ryonyine.
Ndilo jina pekee.
Hari abantu muri iki gihe bakoresha imvugo yo kubaka izina,
Kuna watu siku hizi wanatumia lugha ya kujenga jina.
nibaza ko bitari ngombwa.
Nafikiria si muhimu.
Iryo dukorera rimaze imyaka 2 ryaramamaye.
Yale tunafanya na miaka 2000,
Izina rya Yesu niryo abantu bakirizwamo,
jina la Yesu ndilo jina watu huokolewa kwalo.
niryo dukwiye gukomeza gukorera.
Ndilo tunastahili kuendelea kutumia tu.
Yesu yarazutse, nubwo yababaye, yagira ngo acungure itorero.
Yesu alifufuka. Hata kama aliteseka, ilikuwa ili akomboe kanisa.
Navuze iyo nkuru kugira ngo mbibutse ko Kristo yatwitangiye.
Nimesema Kristo amejitoa kwa ajili yetu.
Hanyuma kutwitangira ntabwo bihagije.
Kujitoa kwa ajili yetu haikuwa tosha.
Itorero akomeza kuryitaho nubwo yaricunguye ari irye.
Aliendelea kushughulikia kanisa japo alilikomboa likawa lake.
Muri aya magambo twasomye hari ibintu birindwi bavuzemo.
Kuna vitu saba wamesema kwa maneno haya tumesoma.
Icya mbere bavuze ngo ageze.
Cha kwanza amesema alifanya takatifu.
Itorero ribereyeho kwezwa,
Kanisa lipo kutakaswa.
kubera ko mu Byahishuwe haravuga ngo hahigwa abamesa ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama, nibo bazemererwa kwinjira mu rurembo Siyoni.
Kwa kitabu cha Ufunuo anasema heri wale wanaoosha vazi lao kwa damu ya mwana kondoo, hao ndio watakubaliwa kuingia Sayuni.
Ese itorero muri iki gihe ryibuka kwezwa?
Je, kanisa siku hizi linakumbuka kujitakasa?
Nyakubahwa mushumba mukuru,
Mheshimiwa mchungaji mkuu,
nubona abantu bawe batezwa ku gato n'akanini,
ukiona watu wako wajitakasi kwa kikubwa na kidogo, sifikirie una watu.
ntuzagire ngo ufite abantu. Ikintu kiranga umugeni
Kitu ambacho huonyesha bibi harusi ni kujitakasa kila wakati.
ni uguhora yezwa. Hari umuntu yakwambara umwenda w'umweru,
Kuna mtu anaweza vaa nguo la nyeupe kama mvua imenyesha,
imvura yaguye, akawirwana umunsi wose, akagera nimugoroba nta kizinga.
ashinde nayo siku mzima, afike jioni bila uchafu.
Uwo muntu ko yaba ari umuhanga wo kwirinda.
Huyo mtu anaweza kuwa mtu hodari kujilinda.
Ahantu tuba murahazi.
Mahali tunaishi mnapajua.
Uzi ko Bibiliya ivuga ngo wa juru wishime n'abagutuyemo, ngo ariko isi yibonye ishano.
Biblia inasema dunia imepata taabu.
Aho hantu habi tuba hameze hatyo.
Mahali pabaya hivyo tunapoishi.
Satani adutera ibishanga mu bitekerezo, mu magambo tuvuga, mu ngo twubatse, yewe no mu rusengero naho ntahatinya.
Shetani anatuvamia kwa mawazo, kwa maneno tunasema, kwa nyumba tumejenga, hata na kanisani jameni. Pia hapo haogopi.
Ikintu kibeshejeho itorero
Kitu kinafanya kanisa liwe hai ni kutakaswa.
ni ukwezwa. Dufite abantu rero kugira ngo bageze iyo bajya,
Na watu wanafikiri wamefika kule wanaenda.
babereyeho Babereyeho gucunga amakosa y'abandi,
Wao ni kutazama tu makosa ya wengine.
batazi ko bibareba kwezwa.
Hawajui inawahusu pia wao.
Umurimo wa mbere Kristo akorera itorero buri munsi ni ukugeza.
Kazi ya kwanza Kristo hufanyia kanisa kila siku ni kulifanya takatifu.
Uheruka kwezwa ryari?
Ulitakaswa mwisho lini?
Uheruka kwezwa ryari?
Mwisho ulitakaswa lini?
Ni ryari uheruka kumva ubabajwe n'intege nke zawe?
Ni lini ulisikia umehuzunishwa na udhaifu wako?
Umurimo wo kuducungura twaratsindishirijwe, Imana ishimwe.
Kazi ya kutukomboa tumehesabiwa kuwa wenye haki, Bwana asifiwe.
Ariko hirya yo gutsindishirizwa tubaho mu buzima bwo kwezwa.
Lakini baada ya kuhesabiwa kuwa wenye haki tunaishi kwa maisha ya kutakaswa.
Dufite abantu batacatura
Tuna watu hawatubu tena
ngo kubera ngo abo baturiye barabivuze.
kwa sababu wale walitubu kwao walitoa siri.
Ibyo byaba impamvu yo kutatura.
Je, hiyo inaweza kuwa sababu ya kutubu?
Umuririmbyi yaririmbye ngo uwanseka ansuzuguye yaba akunsunikiraho.
Mwimbaji aliimba akasema, yule ataweza nidharau kwa sababu yako, huyu ananisukuma kwako.
Nibiyandurisha ibibembe byawe birabareba, ariko wowe uzabeho ubuzima bwezwa.
Hiyo inawahusu wao, wewe chunguza tu maisha yako ya utakatifu.
Dufite abagore baciye inyuma y'abagabo,
Tuna wake ambao wamezini kando ya ndoa.
akavuga ati nimbyaturira umugabo ruzasenyuka,
Anasema nikiambia mume wangu boma itaharibika.
nimbivuga mu itorero bazampagarika.
Nikiyasema kanisani watanisimamisha kwa kanisa.
Akazabaho agendana umutwaro uremereye.
Ataishi siku zake na mzigo mzito kichwani.
Kandi ibyo mvuze biri no ku bagabo.
Na yale nasema pia waume iko kwao.
Icyakora hano ntibahari, baba muri Swaziland gusa.
Lakini hapa hawako, wako Switzerland tu.
Icyaha ntikimagwa n'amaturo watuye, icyaha ntikimagwa n'ubwinshi bw'iminsi kimaze, icyaha gikurwaho n'amaraso ya Yesu.
Dhambi haiondolewi na sadaka umetoa. Dhambi haiondolewi na siku nyingi imekaa. Dhambi iondolewa na damu ya Yesu tu.
Itorero rikwiriye kwezwa.
Kanisa lazima litakaswe.
Dufite abasore n'abakobwa babaswe no kwikinisha,
Tuna wavulana na wasichana ambao wana simu zao zimejaa pornography.
telefone zabo zuzuye porunogarafi, amagambo barara bavuga nijoro, wumva amamega hano interineti bigenda neza.
Maneno ambao wanasema usiku, maana hapa internet iko sawa.
Mwa babyeyi mwe mubona abana batava mu byumba,
Nyinyi wazazi mnaona watoto kila saa chumbani.
uwababwira icyo bari gukora
Ungalijua kile wengi hufanya huku.
singe wahera,
Maajabu.
simbaraburije, ndabivuze
Nimeyasema.
nuko bimeze. Niba utezwa,
Kama unaishi bila kutakaswa,
niba udafitewe umubabaro n'intege nke zawe,
kama huzunishwi na udhaifu wako,
ukabijyana igaburo ryera,
unakula meza ya Bwana, unaimba nayo, unaomba nayo,
ukabiririmbana, ukabisengana, ukumva umutima utagucira urubanza, nakubwira ko kubona ubugingo bizakugora.
unasikia moyo haukuhukumu. Naweza kuambia kupata uzima wewe itakuwa ngumu.
Itorero rikwiye kubaho ryezwa.
Kanisa lazima litakaswe.
Bibiliya iravuga ngo niyo hagize icyo umuntu apfa na mugenzi we,
Inasema hata mtu akizozana na mwenzake aharakishe kuomba msamaha.
bihutire gusabana imbabazi. Ariko ubundi ni iki cyatumaze ubwoba?
Lakini mbona siku hizi hatuogopi hayo?
Twese ko tutazi ejo hazaza ari ibanga,
Sote hatujui kesho, maana ni siri.
ubu nk'uko bishitse ugapfa,
Fikiria ukafa usiku.
bibayeho ugapfa.
Fikiria ufe ukiwa hivyo.
Icya kabiri, Bibiliya yatubwiye ngo aryogesha amazi n'ijambo.
Kitu cha pili, Biblia inasema kwa kuliosha kwa maji katika neno lake.
Itorero araryeza ku bw'amaraso,
Kanisa anaitakasa kwa damu,
akaryogesha amazi n'ijambo.
kuliosha kwa maji na neno.
Muribuka inkuru y'Umusamariyakazi aganira na Yesu.
Kumbukeni habari za mke Msamaria akiongea na Yesu.
Yaramubwiye ngo unywa amazi nzamuha azamuhinduka mu isoko itemba kugera ku bugingo buhoraho.
Alimwambia atakaye kunywa maji nayompa itakuwa chemichemi kwake ya maji yasiyokauka milele.
Kimwe mu bintu Kristo akorera itorero ni ukutumara inyota y'iby'isi.
Mmojawapo ya vitu Yesu hufanyia kanisa ni kutumaliza tamaa ya vitu vya dunia.
Pawulo yaravuze ngo isi nyireba ibambye na yo ikambona mbambye.
Paulo alisema dunia naona imesulubishwa nami yaona nimesulubishwa kwake.
Hanyuma Yesu yaravuze ngo nta wakeza abami babiri, yareka umwe agakurikira undi.
Yesu alisema hakuna anaweza tumikia wafalme wawili, atapenda moja aache mwingine.
Ntabwo wakurikira Imana n'ubutunzi.
Huwezi mfuata Mungu na mali.
Munyumve neza, ntabwo kizira kugira amafaranga, ahubwo ikizira ni uko amafaranga agira umwanya mu mutima wawe.
Mnisikie vizuri. Si vibaya kuwa na pesa, lakini ile mbaya ni nafasi kwa maisha yako.
Ntabwo kizira kugira imyenda myinshi mu kabati,
Si chukizo kuwa na manguo mengi kwa kabati,
ahubwo iyo myenda iri mu kabati cyangwa iri no mu mutima.
lakini hiyo manguo iko kwa kabati ama iko hata moyoni.
Ntabwo kizira kugira sitoke irimo ibyo kurya,
Si chukizo kuwa na chakula kingi kwa nyumba,
ahubwo ibyo na byo ntibifite umwanya mu mutima.
lakini hayo je, hayana nafasi kwa maisha yako?
Muzi umuntu yabitse amafaranga mu mutima
Fikiria mtu ameweka pesa moyoni, huyo hawezi toa sadaka.
ntashobora gutanga ituro. Abarokore bagira intoke
Waumini wana jambo hili ambalo huguza mfuko.
zikora mu mufuka, zikamenya inoti nini na nto batarebyemo.
Ana vidole ambavyo huguza mfuko na kujua noti kubwa na ndogo.
Ninde yababeshe koko?
Nani aliyewadanganya kweli?
Ngewe ntababeshe, narumiwe.
Mimi nimeshangazwa na wengi.
Narumiwe gusa.
Nimeshangaa tu.
Kera ngewe nkizwa muri 86,
Kitambo nikiokoka 86
twajyaga twubaka urusengero rwa metero 30 kuri 15, turi abantu 30 batambaye inkweto.
tulikuwa tunajenga kanisa la mita 30 kwa 10, watu 30 bila viatu.
Insengero zikomeye.
Kanisa kubwa.
None abantu 100, 200 bananirwa kubaka urusengero bambaye inkweto gute?
Sasa watu 100, 200 wanashindwa kujenga kanisa vipi wakiwa wamevaa viatu?
Singe wahera. Igisobanuro ni kimwe,
Ufafanuzi ni moja.
ni uko iby'isi byuzuye umutima.
Mambo ya dunia yamejaa moyoni.
Iby'isi byuzuye umutima.
Mambo ya dunia yamejaa moyoni.
Aryogesha amazi n'ijambo.
Kuliosha kwa maji na neno lake.
Iyo tuvuze ijambo, ni ukwiga guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima.
Tunaposema neno ni kujifunza kuambatanisha neno na maisha ya kila siku.
Ku bankurikira, hari akantu nkunda kugarukaho n'umuntu ushaka gutangaho urugero.
Kwa wale unifuata, kuna jambo napenda kusema mara nyingi na hata leo nitalisema.
Inshuro zose njya muri Isirayeli ntaha mbabaye,
Kila mara nikienda Israeli nalala na huzuni.
byananiye kumenyera,
Nimeshindwa kuzoea.
kubera ko Abisirayeli ntabwo ari abakristo.
Kwa sababu wana wa Israeli si wa Kristo.
75% ni Judaïsme.
75% ni Wayahudi.
Hari ikintu baturusha.
Kuna watu wanatuzidi kujua.
Ibintu byose basomye mu bitabo bitanu bya Mose
Vitu vyote wamesoma kwa vitabu vya Musa 5, wanakuonyesha kwa udongo.
barabikwereka ku butaka. Isirayeli ni Bibiliya utasomye Bibiliya.
Israeli ni Biblia kabla hujasoma Biblia.
Iyo bavuze ngo uzajya uhage, barajya bagahaga,
Wakisema utakula ushibe, ndio wanakula wanashiba.
bagasagurira Uburayi na Amerika.
Hata wanapea Ulaya na Marekani.
Bamara umwaka wose imvura itaguye, ariko barajya bagahaga, kubera ko niko Imana yavuze.
Wanamaliza mwaka bila mvua, lakini wanakula wanakushiba. Maana Mungu alisema hivyo.
Iyo bavuze ngo uzaba umutwe muri byose, ni abambere mu bintu byose muzi biri ku isi.
Wakisema utakuwa kichwa kwa vyote, ni wa kwanza kwa kila kitu tunajua duniani.
Nahoze ndeba no muri Jeux Olympiques mu Bufaransa,
Hata nilikuwa naangalia Olympics France.
nibo batwaye imidari myinshi ya zahabu.
Wao ndio wamebeba medali mingi za dhahabu.
Ibintu byose ku isi ni abambere.
Vitu vyote duniani wao ndio wa kwanza.
N'ibyo Amerika igeraho, 60% bikorwa n'Abisirayeli.
Yale ya Marekani inafanya 60% ni Waisraeli wanafanya.
Na secrétaire d'État wa Amerika n'Umuyahudi wo mu maraso.
Imagine.
Mwebwe hajya mubona ibintu byaratumariye?
Nyinyi mnaona haya ametusaidia nini?
Twibwije ukuri, mubona byaratumariye?
Kusema ukweli. Mnaona ametusaidia nini?
Twazize akantu kamwe gusa: twananiwe guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima.
Kitu kimoja tu hatukufanya. Tulishindwa kupatanisha neno la Mungu na maisha yetu.
Niba rivuga ko tuba abanyakuri, turacafite abantu babesha.
Likisema tuwe watu wasema kweli, bado kuna wale wanadanganya.
Iyo tuvuze kugira ubuntu, hari abantu bagira ubuntu buke.
Tukisema tuwe watu wa rehema, kuna wale hawana ama wana kidogo.
Iyo tuvuze ko gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa, dufite abantu bimana bakima n'Imana.
Tukisema kutoa inaleta baraka kuliko kupewa, kuna wale wananyimana, wananyima hata Mungu.
Bigeze kumbwira umukristo wanjye ngo yimana cyane.
Walioniambia Mkristo wangu alikuwa ananyimana sana.
Mbwira madamu tujye kureba ko ibyo bavuze ari byo.
Nikaambia mke wangu tuende kuona kama ni ukweli yale wanasema.
Turagenda twicara muri sariwe,
Tukaenda tukaketi kwake sebuleni, tukaimba nyimbo za kitabu, tukanena neno la Mungu, tukatoa ushuhuda.
turirimba izo mu gitabo, tuvuga ijambo ry'Imana, dutanga ubuhamya. Batetse twumva, babitereka hirya twumva.
Walipika tukisikia, wakaeka huko kando tukisikia.
Bigeze saa 5:30 z'ijoro,
Ilipofika saa 5:30 za usiku,
mbwira madamu ntiduhaguruke tugende, uko babavuze niko bameze.
nikaambia mke wangu tusimame twende, yale wamesema ni ukweli.
Namwe mumbwize ukuri, umuntu yima pasiteri, abakristo ntiyabamaze?
Nanyi mniambie ukweli. Mtu ananyima pasta wake, fikiria Wakristo wenzake.
Ninde yaturoze koko?
Nani aliyeturoga kweli?
Ntidushobora kwica amahame y'ubwami bw'Imana ngo tugire umugisha
Hatuwezi vunja kanuni za ufalme wa Mungu tupate baraka
nitutogeshwa amazi n'ijambo,
kama hatuoshwi kwa maji katika neno,
nitutiga guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima.
kama tupatanishi neno la Mungu na maisha yetu.
Tuzagira ibindi, wenda tuzabona ubugingo buhoraho, ariko ibijyanye n'umugisha turi inaha.
Labda tutapata uzima wa milele, lakini baraka tukiwa huku, wapi? Hakuna.
Hano muri ahantu hateye imbere,
Mko mahali ambapo pameendelea,
ariko hari ahandi ujya
lakini kuna pengine wewe unaenda,
wagera nk'ahantu ho gukibaza ico twazize.
ukifika unajiuliza sisi tulikosea wapi?
Ku bijyanye n'ibifatika, hari abantu bageze kure kandi ntibasenga cyane, nta n'umwuka wera ubahishurira bagira.
Mambo yanayoonekana tu. Kuna watu wamefika mbali na waombi sana, hata hakuna Roho Mtakatifu wafunulia.
Abenshi nta nubwo bemera ko Imana ibaho.
Wengine hata wakubali Mungu anaishi.
Ariko nanone iyo urebye ku mahame y'Imana, bayubahiriza yose uko yakabaye.
Lakini ukiangalia kwa kanuni za Mungu, wanaziheshimu zote vile zilivyo.
Ibyo mvuze murabyumvishe?
Yale nasema mnaelewa?
Caterpillar ntimuyizi?
Si mnajua katapila?
Ibi bimodoka bihinga umuhanda
Hizi gari ambazo huchimba barabara ni jina la mtu.
ni izina ry'umuntu yatanze icacumi adakijijwe,
Alitoa fungu la 10 kama hajaokoka.
akajya agiha umudamu we, akakijyana ku rusengero atari umukristo,
Alikuwa anapea mke wake, anapeleka kanisani, naye hakuwa Mkristo.
yari umuhinzi usanzwe.
Alikuwa mkulima kawaida.
Hanyuma nijoro arota ikimodoka gihinga kirimbura imisozi, ajya mu ruganda aragikoresha.
Usiku akaota gari ambayo inalima milima, akaenda kwa factory akatengeneza.
Caterpillar zakwiye ku isi hose kubera ko umuntu yatanze icacumi adakijijwe.
Na sasa iko kila mahali duniani. Mtu alitoa fungu la 10 kabla hajaokoka.
Ntabwo muzi umuti w'amenyo witwa Colgate?
Mnajua dawa ya meno inaitwa Colgate.
Naryo ni izina ry'umuntu, byavuye mu gutanga kimwe mu icumi.
Hilo pia ni jina la mtu. Ilitoka kwa kutoa fungu la 10.
Dufite abantu bafite imitima yagutse ikwirwamo abandi, yohereza amafaranga muri Afurika atarahagera na rimwe,
Tuna watu wana mioyo mikubwa inatoshea watu wengi. Anatuma pesa Afrika na hajafika hata mara moja.
bagatangiza imiryango muzi mpuzamahanga iri muri Afurika nka 90% ni iy'abakristo.
Shirika za kimataifa nyingi ni za Wakristo, si za Wakristo.
Bohereza amafaranga muri Afurika, abana bacu Compassion, World Relief n'indi miryango y'abakristo.
Wanatuma pesa Afrika, zinasaidia watoto wetu kwa shirika tofauti.
Mutekereza ko bene wacu bakenye?
Mnafikiria ndugu zetu ni maskini sana,
Ahubwo ntibafite umutima ukwirwamo abandi.
lakini hawana moyo wa kutoshea watu wengine.
Tuzagira umugisha ryari mu gihe duhora dutegereje gufashwa na bike dufite tudashobora gufasha bene wacu?
Tutapata baraka lini kama tunangoja tu kusaidiwa? Hata kidogo tuko nayo, hatuwezi saidia ndugu zetu.
Aryogesha amazi
Alioshe kwa maji katika neno.
n'ijambo. Ushobora kutazafata Bibiliya yose ku mutwe.
Labda hutashika Biblia yote kichwani.
Gerageza uhuze ijambo ry'Imana n'ubuzima.
Jaribu patanishe neno la Mungu na maisha yako.
Hanyuma ikindi, agishire rifite ubwiza.
Kingine, apate kujiletea kanisa tukufu.
Ubwiza nabuvuga mu buryo nka bubiri.
Utukufu naweza iongelea kwa mambo kama mawili.
Ahantu hamwe nabwirije igihe kinini mu Buhindi,
Mahali pamoja nimehubiri muda mrefu kwa Wahindi.
byari byoroshye kumenya umuhindi ukijijwe n'udakijijwe.
Ilikuwa rahisi kutambua Muhindi ameokoka na Muhindi hajaokoka.
Twabareba mu maso.
Tuliwaangalia kwa macho.
Mwari muzi ko abantu b'Imana bagira ubwiza?
Je, mlikuwa mnajua kwamba watu wa Mungu wana utukufu?
Wamureba mu maso ukabona afite isura iruhutse,
Ukimwangalia unaona sura yake imepumzika tu.
ukabona umunsi umwe nagiye mu gihugu kimwe,
Siku moja nimeenda kwa nchi moja.
mpagera bwije, mfata bisi.
Nikafika usiku. Nikachukua basi.
Abantu ntabwo twari duhuje ururimi,
Watu hatukuwa tunasikizana kwa lugha.
nta nubwo ururimi rwabo nari nduzi cyane.
Hata sikuwa najua lugha yao sana.
Noneho nibuka umuntu ngo yagiye mu gihugu atazi ururimi,
Nikakumbuka mtu alienda kwa nchi hajui lugha yake.
hanyuma ashaka kumucumbikira aramubura, ari muri bisi ngo yibwira gutera haleluya, kuko ni ururimi rukoreshwa ku isi hose.
Akatafuta mtu wa kumpea malazi akamkosa. Lakini akafikiria shout haleluya. Maana ni lugha inajulikana kila mahali.
Aravuga ati unyikiriza araba ari mwene data,
Akasema atakaye kubali haleluya yangu atakuwa ndugu.
kandi koko byaramukoreye.
Na hakika ilifanya kazi.
Noneho ngewe nsanga nimbikora ndaba niraburije baranca umutwe.
Nikakuta nikifanya hivyo, mimi watanikata kichwa.
Mpitamwo kureba muri bisi, mbareba mu masura,
Nikachagua kuwatazama kwa gari kwa sura.
mbona umuntu ufite mu maso heza,
Nikaona mtu alikuwa na sura nzuri, mahali ambapo ni patulivu usoni.
mu maso haruhutse, ubona asa nk'umuntu w'Imana nyine.
Alikuwa anafanana na mtu wa Mungu kweli.
Hanyuma ndangije avuye muri bisi nanjye mpita mvamo,
Aliposhuka kwa gari nami nikashuka.
mpita ndamubaza urakijijwe cyangwa ntukijijwe?
Kamuuliza, wewe umeokoka ama hujaokoka?
Arambaza ngo mbarije iki?
Kaniambia, mbona unaniuliza hivyo?
Ndamubwira mbwira kimwe, urakijijwe cyangwa ntukijijwe?
Nijibu, umeokoka au la?
Arambwira ngo ndi umukristo.
Kaniambia, mimi ni Mkristo.
Ndavuga nawe. Ndamubaza niba uri umukristo ahantu hitwa gutya urahazi?
Kamuuliza, kama wewe ni Mkristo mahali panaitwa hivi unapajua?
Arambwira ngo aho hantu mbajije ni ho nsengera.
Kaniambia, hapo ndipo mahali mimi nashiriki.
Yamfashe ukuboko arantwara angeza mu maboko ya pasiteri.
Alishika mkono hadi kwa mkono wa mchungaji.
Abantu b'Imana bagira ubwiza.
Watu wa Mungu wana utukufu, uzuri.
Bijya bimbabaza iyo mbonye umuntu atwaye ikimodoka cyiza mu maso araka.
Huwa inanihuzunisha nikiona mtu anaendesha gari nzuri kama amekasirika.
Ba bandi bavuga ngo baranutse. Ukibaza uyu muntu ni gute afite ikimodoka gisa gutya
Unajiuliza, vipi mtu huyu ako na gari ya nguvu hivi na ni mtu amejaa hasira?
ari umurakare. Ibyo mvuze murabyumvise?
Yale nasema mnasikia.
Mwari muzi ko umuntu aryama kuri matera ya miliyoni 5 akarara adasinziriye?
Unajua mtu anaweza lala kwa mattress ya pesa mingi lakini analala bila usingizi.
Mwari muzi ko umuntu atwara ikimodoka ca miliyoni 120 akaba umurakari?
Unajua mtu anaendesha gari ya elfu milioni 120 akiwa na hasira.
Ariko abantu b'Imana
Lakini wana wa Mungu wana uzuri wa kipekee.
bagira ubwiza. Abantu b'Imana bagira ubwiza.
Wana wa Mungu wana uzuri wa kipekee.
Nashaka aba ari umukene, ubona afite ubwiza mu maso.
Hata awe maskini, unaona tu ana uzuri usoni.
Ikinyuranyo rero, dufite abantu b'Imana badaseka.
Kingine kando na hicho, tuna watu wa Mungu ambao hawacheki.
Dufite abantu b'Imana mu rusengero baseka bibagiwe gusa.
Tuna watu wa Mungu kanisani hucheka kama wamesahau tu.
Itorero ryahawe ubwiza.
Kanisa limepewa utukufu.
Abantu b'Imana bagendana ubwiza.
Watu wa Mungu hutembea na utukufu.
Kandi ni mu gihe impamvu tugendana ubwiza ni uko Yesu aruhura.
Na ni wakati, kwa nini tunatembea na utukufu? Yesu anapumzisha.
Iyo wahuye na Yesu akakuruhura imvune z'imbere,
Ukikutana na Yesu akupumzishe uchungu wa moyoni, unatembea na utukufu.
ugendana ubwiza. Agishire rifite ubwiza.
Alilete kwake likiwa na utukufu.
Ikindi ridafite ikizinga,
Kingine lisilo na doa
ridafite ikijyanduza.
wala kunyanzi
Hanyuma umunkanyari ntabwo nzi icyo bisobanuye neza mu by'ukuri,
au lolote, sijui inamaanisha nini kwa kweli.
ndashaka kubisimbuka kubera ko ntabwo nzi umunkanyari ngo ni iki.
Nataka niruke hiyo maana sijui wa nini.
Ariko hari ibindi bintu hano bimeze nk'amaterasi, ukabona hano umuntu yarazinze,
Unaona mtu amekunjana tu.
ngira ngo ni byo bita umunkanyari.
Nafikiria ni hicho.
Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo n'ikindi cyose gisa gityo.
Biblia inasema na kingine kama hicho.
Iyo bavuze ngo n'ikindi cyose gisa gityo,
Wakisema na wa lolote
ni ikintu c'umunabi,
ni kitu cha uovu,
ni ikintu ugendana muri wowe utishimye.
kitu ambacho kukosesha furaha ndani yao.
Bibiliya yatubwiye ngo ribe iryera ridafite inenge.
Biblia imesema liwe takatifu lisilo na hatia.
Yani impamvu duterana rero, impamvu twumva ubuhamya, impamvu turirimba, impamvu navuye iriya nkaza hano, ni ukugira ngo Yesu ageze, aryogeshe amazi n'ijambo, agishire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa se umunkanyari, ikintu cyose gisa gityo, ribe iryera ridafite inenge.
Kwa nini tunakusanyika? Mbona tunasikia ushuhuda? Mbona tunaimba? Mbona nimetoka huko nikaja hapa? Ni ili Yesu alitakase, alioshe kwa damu na neno, likiwa na utukufu alichukue, bila doa au kunyanzi au wa lolote lisilo na hatia.
Hanyuma akagerekaho gutura,
Anaongezea kuishi,
ariko tugaturisha abantu bafite ubwiza,
kutoa.
abantu bafite ineza muri bo.
Watu wenye wema ndani yao.
Uzi ko Mose aturisha iby'ihema yaravuze ngo umuturishe gusa abantu bafite umutima ukunze.
Musa alipoambia watu watoe wajenge hema, alisema watu wenye moyo mkunjufu tu.
Nigeze kubabwira akantu umuntu umwe nahamagaye kuri telefone,
Niliwahi ambia mtu mmoja, nimepigia simu,
ndamubaza waramukanya ayahe marangamutima,
kamuuliza umeamka na hisia gani leo?
ahita ararira.
Akalia.
Ndamubaza urijijwe n'iki se?
Kamuuliza mbona umelia?
Aravuga ngo ni bwo bwa mbere pasiteri ampamagaye atansaba amafaranga,
Sema ni mara ya kwanza mchungaji ananipigia simu bila kuniitisha pesa.
ngo nari mbikeneye ko nakumva umuntu ambaza ngo waramutse ute.
Nilikuwa natamani mtu aniulize nimeamka vipi.
Umva bene da, gutura ni byiza, ariko ni byiza guturana umutima mwiza, ni byiza guturana ubwiza, kubera ko amafaranga yawe ni meza kuyaturana umutima ukunze.
Sikizeni ndugu, kutoa sadaka ni vizuri, lakini vizuri kutoa kwa moyo mkunjufu. Ni vizuri kutoa kwa uzuri. Maana pesa yako ni nzuri ukitoa kwa moyo unaopenda.
Hanyuma ni iki Imana idutegerejeho?
Ni nini Mungu anangoja kwetu?
Mbere y'uko mvuga icyo Imana idutegerejeho, ndashaka mbabwire aba Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Aravuga ngo kuko yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana wayo, ngo umwizera atarimbuka ahabwe ubugingo buhoraho.
Kwa jinsi hii aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanao pekee anayemwamini asiangamie.
Hanyuma Yohana wa mbere 3:16 nanone
Yohana wa kwanza 3:16 tena.
haravuga ngo ikintu cyo kigaragaza urukundo icyo ari cyo
Sema hii ndio udhihirisha upendo ni nini.
ni uko Yesu yitanze ku bwacu, natwe dusabwa kwitangira abandi.
Yesu alitoa kwa ajili yetu, nasi tuwafaa kujitoa kwa ajili ya wengine.
Ninsoza ndaza kurigarukaho.
Kimalizia nitarudia hayo.
Ndashaka kubabwira abantu batanu bakeneye urukundo kuruta abandi.
Niwaambie watu watano wanahitaji upendo kuliko wengine.
Abantu bakeneye, Yesu yaratwitangiye, bakeneye ko tubitangira abo bantu.
Yesu alitoa kwa ajili yetu, anataka tujitoe kwa ajili ya hao watu.
Aba mbere bakeneye urukundo kuruta abandi ni abanyabyaha.
Wa kwanza wanahitaji upendo kuliko wengine ni wenye dhambi.
Iyo urebye itorero n'abanyabyaha intera irimo,
Unapotazama tofauti kati ya wenye dhambi na wasio na dhambi,
ntabwo tuzi ko Yesu abo yereka urukundo kuruta abandi ari abanyabyaha.
hatujui kama wale Yesu wanaonyesha upendo zaidi ni wenye dhambi.
Muribuka umugore yafashwe asambana,
Kumbuka mke aliyeshikwa akizini,
bakaza bose batoye amabuye.
wote wakakuja na mawe.
Ariko nagira ngo mbaze abadamu bari hano
Niulize wamama hapa,
ko bamufatiye mu cyaha ari gusambana,
walimshika kwa dhambi ya kizini.
umugabo basambana bamusize.
Mme waliokuwa wanafanya hilo tendo naye walimwacha wapi?
Buriya umugabo yasigaye he?
Yule mwanamume alibaki wapi?
Buriya ntashobora kuba yari umwe muri bo mu baje bazanye amabuye.
Si labda alikuwa mmoja wa wale walibeba mawe.
Yesu ngo ashatse uburyo bwo kumukiza
Yesu alipotafuta namna ya kumwokoa, akaandika chini,
yandika hasi, hanyuma barangije baragenda.
wote wakajiondoa.
Arangije aramubaza ngo mugore abakurega barihe?
Kamuuliza mke, waliokuwa na kushtaki wako wapi?
Aravuga ngo bagiye.
Akasema wameenda.
Aravuga ngo nanjye nta rubanza ngucira, genda ntuzongere gukora icyaha ukundi.
Sema nami sikuhukumii, nenda na usirudie kufanya hivyo tena.
Uwo ni wo mutima wa Yesu, ni umutima wihanganira abanyabyaha.
Huo ndio moyo wa Yesu, ni moyo wa kuvumilia wenye dhambi.
Bimwe mu makosa nabonye itorero rikora
Mojawapo wa makosa nimeona kanisa linayo,
ni ugutenga umuntu bataranamusuye
kungoja kwa mtu na hata hawajamtembelea,
kubera gusa batanze amakuru.
maana tu ametoa habari zake.
Ntituzi ngo na yo ukuri cyangwa se ay'ukuri, ntituzi n'icyamuteye kubikora.
Hatujui ni kweli ama si kweli, hatujui mbona akafanya hivyo,
Ahari tumusuye yaba mwiza kurutaho.
na tukamtembelea anaweza kuwa mzuri zaidi.
Dukwiye kwereka urukundo abanyabyaha.
Lazima tuonyeshe wenye dhambi upendo.
Igihe Yesu yarara kwa Zakayo, baravuze ngo Yesu ni mubi, ngo yaraye ku munyabyaha.
Wakati Yesu alilala kwa Zakayo, walisema Yesu ni mbaya, amelala kwa wenye dhambi.
Ariko yaravuze ngo uyu munsi agakiza gakwiye kwinjira iwawe.
Lakini amesema leo wokovu lazima ingie kwako.
Na ba bandi twita ba ruhebwa,
Na wale wengine tunasema hawa hawawezekani, wale tumehukumu milele.
ba bandi twaciriyeho iteka, Imana yanga ibyo bakora ariko bo iracabakunda.
Mungu anachukia kile wanafanya, lakini anawapenda.
Iyo umuntu agihumeka, Imana iba itararangizanya nawe, iba igifite ikindi kintu yakora.
Mtu kama bado anapumua, Mungu bado hajamalizana naye, ana kitu kingine anaweza fanya.
Uwo mutima itorero niwo tugomba kuba dufite.
Ndio hiyo tunafaa kuwa nayo kama kanisa.
Aba kabiri bakeneye urukundo n'abantu bakomeretse.
Wa pili wanahitaji upendo ni watu walioumia.
Mbibutse ko mu rusengero abantu baduhungiraho abenshi ni inkomere,
Niwakumbushe kanisani watu wengi ukimbilia pale ni wenye vidonda,
kandi baba baje gushaka icyo isi yabimye,
na wamekuja kutafuta kile dunia imewanyima.
baba baje kwakira urukundo.
Wamekuja kutafuta upendo.
Mwibuke Umusamariya mwiza
Kumbuka yule Msamaria mwema
yasanze umuntu yakubitiwe mu nzira, umutambyi n'umulewi bose bamutambutseho, we amwomoza amavuta ya elayo, amujyana mu icumbi ry'abashitsi, aravuga ngo ibyo uzatanga byose nzabyishura, ariko umurwayi wacu akire.
alikuta mtu amepigwa njiani. Kuhani na Mlewi walikuwa wamempita kando. Yeye akampaka mafuta ya elayo, akampeleka kwa nyumba ya wageni. Akasema utatumia yote nitakulipa, lakini mgonjwa wetu apone.
Mwari muzi ko hari abantu tugwarije hano?
Nilikuwa mnajua kuna mgonjwa tunaye hapa, amekosa upendo mahali pengine pote, anangoja kwa ndugu.
Yaburiye urukundo ahandi hose, arutegereje muri bene data. Aba gatatu bakeneye urukundo kuruta abandi ni abakene.
Watatu wanahitaji upendo kuliko wengine ni maskini.
Yesu yavuze ngo nari nshonje, nari mfunzwe, nari nambaye ubusa, nari umushyitsi, nari ngwaye, nari nyotewe.
Yesu alisema nilikuwa na njaa, nilikuwa nimefungwa, nilikuwa nimevaa uchi, nilikuwa mgeni, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na kiu.
Abo bantu badutegerejeho urukundo kuruta abandi.
Hawa watu wanangoja upendo kwetu kuliko wengine.
Aba kane bakeneye urukundo ni abashumba n'imiryango yabo.
Watu wanne wanahitaji upendo ni wachungaji na familia zao.
Mvuze ngo bande?
Nimesema kina nani?
Abashumba.
Wachungaji.
Urubuga rwitwa Pastors Care rwo muri Amerika
Kuna group inaitwa Pastors Care ya Marekani.
ruvuga ko muri Amerika buri mwaka hafungura amatorero 7,000,
Inasema kila mwaka Marekani panafunguliwa kanisa 7,000.
ariko 4,000 yose arafunga kubera kunanirwa kw'abashumba.
Lakini 4,000 zote hufungwa kwa sababu ya kushindwa kwa wachungaji.
70% bahora bumva bari bonyene, babaho batishimye.
70% kila wakati wanajihisi peke yao, hawana furaha.
Uzi ko pasiteri akena ntagire umuntu amenya ko yakenye.
Unajua mchungaji anaweza kuwa na umaskini na kusiwa mtu wa kujua nao.
Hanyuma tukaba dufite abantu iyo pasiteri yambaye ishati nshasha
Na tuna watu ambao mchungaji akivaa shati mpya
bahita bavuga ati ni amaturo yacu.
wanasema hiyo ni sadaka yetu.
Mwebwe mwagize Imana mugira umushumba unanutse,
Nyinyi mmekuwa na Mungu na mchungaji wenu amekonda.
iyo aza kuba angana nkanjye bavuga ati atabyibuha se
Mmebahatika mchungaji wenu amekonda. Angekuwa kama mimi, wangesema atakosaje kunona?
ntituba twatuye.
Si tunatoa sadaka.
Muzi abana b'abashumba ukuntu bahungabanye.
Mnajua watoto wachungaji vile wana matatizo.
Dufite ihuriro ry'abana b'abapasiteri nka 600,
Tuna group huleta watu kama 6,600 watoto wa wachungaji.
Iyo bicaye bakakubwira ibikomere batewe n'abakristo,
Wakikwambia tu vidondo wametoa kwa Wakristo.
umurimo banga ku isi yose n'umurimo w'ubupasiteri.
Kazi wanachukia zaidi ni uchungaji.
Mw'abantu mwe, abashumba bakeneye urukundo rwanyu.
Wachungaji wanahitaji upendo wenu.
Nkunda gutera urwenya nkavuga ngo
Napenda kutoa mzaha nikisema hivi.
ubu ndamutse mpfuye,
Kama hivi nikafa,
abakristo bose batamenye ko nkunda indabyo, batazizaniye ku munsi w'amavuko, bahita bazizana ku mva.
Wakristo wote ambao hawakujua napenda maua, wale hawakuleta siku yangu ya kuzaliwa, wanaweza yaleta kaburini, na sitaamka niwaambie asante.
Ntari bubyuke mbabwire ngo murakoze. Siko bimeze?
Si ni hivi alivyo?
Ubu mbajije abantu batazi itariki y'amavuko ya mushumba wanyu,
Kauliza watu hawajui tarehe ya kuzaliwa ya mchungaji wenu,
ntabwo mbibaza.
lakini sitauliza.
Yavutse amasaka yeze.
Alizaliwa kama mtama umekomaa.
Abashumba ni abantu bakeneye urukundo.
Wachungaji ni watu wanahitaji upendo.
Babereyeho gutanga, bo ntibafite ababaha.
Wao wako pale kupeana, lakini hawana wa kuwapea.
Burya abashumba nabo amarangamutima yabo arakomereka.
Wachungaji nao hisia zao huumia.
Uzi ko n'abakenera uwubabwira neza,
Hata wanahitaji mtu wa kuambia vizuri.
uzi ko bakenera uwubihanganisha, uzi ko ari igihe duhura n'ibintu bidakwirwa mu mutwe,
Wanahitaji mtu wa kuambia wavumilie pia. Kuna watu tunakutana na mambo mazito kwetu.
uzi ko bya bindi byose ukenera nabo babikenera.
Unajua yale yote unahitaji, hata nao wanahitaji pia.
Aba gatanu bakeneye urukundo
Watu watano wanahitaji upendo.
ni abana bato.
Ni watoto wadogo.
Amatorero menshi ntiyita ku bana
Makanisa mengi hayajali watoto, maana watoto hawatoi.
kubera ko abana ntibatura. Ariko niba mushaka abantu abakire b'ejo hazaza,
Lakini kama mnatafuta matajiri wa kesho ijayo, shughulikieni watoto.
mukwiye kwita ku bana. Ntabwo tuzi icyo Imana izabagira cyo, dukwiye kubitaho by'umwihariko.
Hatujui Mungu atawafanya kina nani. Lazima tuwashughulikie kibinafsi.
Hanyuma ndashaka gusoreza ku nzego enye z'urukundo.
Nimalizie kwa viwango vinne vya upendo.
Urukundo rwa mbere ni ugukunda Imana.
Upendo wa kwanza ni kupenda Mungu.
Bibiliya yavuze ngo Kristo yacunguye itorero.
Biblia imesema Kristo alikomboa kanisa.
Icyo tugomba kumwitura ni kimwe: ukundisha Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose.
Kile tunafaa kumlipa ni moja: kupenda Mungu Bwana wetu kwa moyo wetu wote na hekima yetu yote na nguvu zako zote.
Ikintu ukunda ntiwakiburira umwanya.
Kitu unapenda huwezi kosa muda wake.
Abantu bakunda umupira ntibabura iminota 90 yo kuwureba.
Watu wanapenda mpira, hawezi kosa dakika 60 za kutazama mpira.
Nta ikintu ukunda ntiwakiburira umwanya.
Hauwezi kosa muda wa kitu unapenda.
Nubwo waba uhuze gute, ntabwo wananirwa kujya kureba fiyanse umukunda.
Hata kama uko busy vipi, huwezi shindwa kuangalia mpenzi wako unayependa.
Ntabwo wabura umwanya wo kumuhamagara.
Hauwezi kosa muda wa kumpigia simu.
Utwandiko fiyanse yanyandikiye
Mimi barua ambazo nimeandikiwa na mchumba wangu miaka 20 imepita na zote niko nazo.
hashize imyaka 20, twose ndacyatubitse, n'ubu turacanryohera nyuma y'imyaka 20, kandi nzatubika mu buryo bugezweho bw'ikoranabuhanga kugira ngo n'abuzukuruza bazaturebe.
Hata leo bado ni tamu kusoma baada ya miaka 20. Na nitatuweka sasa kwa mtandao ili hata wajukuu wangu wapate kuziona.
Harimo amagambo meza y'urukundo.
Kuna maneno matamu ya upendo.
Mwari muzi ko Bibiliya ari akandiko ka fiyanse?
Mlikuwa mnajua Biblia ni waraka wa mchumba.
Urazi ko fiyanse yasize atwandikiye?
Mpenzi wetu alituandikia.
Umaze kukarangiza kangahe?
Je, umeimaliza mara ngapi kusoma?
Nyamara amasitati yose urayareba,
Lakini unaangalia status za kila mtu.
n'utuvidewo twose uratureba.
Video zote wewe unaangalia.
Akandiko ka fiyanse katuma wihangana ntukitaho.
Lakini barua mpenzi wako haujali au shughuliki.
Ukundisha Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose.
Mpende Mungu Bwana wako kwa moyo wako wote na hekima yako yote na nguvu zako zote.
Mwari muzi ko ibyo ari byo bice bitatu bigize umuntu?
Mlikuwa mnajua hizo ndizo sehemu tatu za mwanadamu.
Umutima ni umwuka, mu bugingo ni ho hari ubwenge n'amarangamutima, hanyuma mu mubiri ni ho hari ibindi.
Moyo ni roho, nafsi kuna hisia na hekima, na kwa mwili kuna mwingine.
Icya kabiri, Imana ishaka ko ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda.
Kitu cha pili, Mungu anataka upende mwenzako kama unavyojipenda.
Igisobanuro ni kimwe: niwigurira fanta,
Maana ni moja. Ukijinunulia soda, kumbuka kuna mtu mwingine ako na kiu.
wibuke ko hari undi muntu unyotewe. Niwigurira ikoti hakonje, wibuke ko hari undi muntu nawe ukonje.
Ukijinunulia koti kukiwa na baridi, kumbuka kuna mwingine pia ako na baridi.
Nubona inkweto zawe zishaje, wibuke ko hari undi muntu nawe ushaje, inkweto zishaje.
Ukiona kiatu yako imezeeka, jua kuna mwingine pia kiatu imezeeka.
Hanyuma nubona ukeneye amafaranga, wibuke ko hari undi muntu wahaho 500 akishima.
Ukiona unahitaji pesa, jua kuna mtu unaweza pia 500 wafurahi sana.
Niwumva ushonje, wibuke ko hari undi muntu nawe ushonje.
Ukisikia una njaa, kumbuka kuna mwingine pia ako na njaa.
Niwumva ukeneye uwakubwira neza, ujye utekereza ko hari undi muntu nawe ubikeneye.
Ukisikia unatamani kuambiwa vizuri, fikiria kuna mwingine pia anangoja kuambiwa vizuri.
Usanze hari uwo ukunda,
Akuta ni yule anakupenda.
ukende umugenzi wawe nk'uko
Upende mwenzako kama unavyojipenda.
nk'uko wikunda. Urukundo rwa gatatu
Upendo aina ya tatu ni kupenda adui zetu.
ni ugukunda abanzi bawe. Niba warananiwe gukunda Imana ntukunde mugenzi wawe, ubwo uzakunda umwanzi wawe.
Kama umeshindwa kupenda Mungu, usipende jirani yako, utaweza kupenda adui kweli?
Mu nzira ijya mu ijuru hari igihe cy'i Samariya,
Kuna njia inapita Samaria.
aho Abayuda n'Abasamariya badasuhuzanya.
Wayahudi na Wasamaria wasalimiani pale.
Hari igihe inzira yacu inyura ku banzi.
Kuna wakati njia yetu hupitia kwa maadui.
Bibiliya iravuga ngo umwanzi niyasonza umuhe icyo kunywa, nagira inyota umuhe icyo kunywa, nasonza umugaburire.
Inasema akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe cha kunywa.
Nibyo Yesu yadutumye gukora.
Ni hao Yesu ametutuma kufanya.
Urukundo rwa nyuma
Upendo aina ya mwisho ni kufia wengine, kujitoa kwa ajili ya wengine.
ni ugupfira abandi, ni ukwitangira abandi. Ibi ntabwo nshaka kubivugaho.
Haya sitaki kuyanena leo.
Kimwe mu byatumye Abanyafurika tutajyana n'ubutumwa bwiza,
Mojawapo wa vitu imesababisha Waafrika tusieneze habari njema.
twatinye gupfira abandi.
Tuliogopa kufia wengine.
Kandi imva z'abamisiyoneri muri Kongo murabizi aho ziri,
Na makaburi za missionaries Kongo mnajua ziko wapi?
na hano Nairobi zirahari.
Hata hapa Nairobi ziko.
Abantu batemwe tugashibuka,
Watu ambao walikufa hivyo.
bitangiye ubutumwa bwiza barapfa, turakizwa, twebwe turabibyina gusa, ariko twananiwe kwitangira abandi.
Walijitoa kwa ajili ya habari njema, sisi tukaokoka, lakini tumeshindwa kujitoa kwa ajili ya wengine.
Ni bande bantu bamaze imyaka 10 muri Kenya?
Ni nani wako na miaka 10 nchini Kenya?
Abantu bamaze imyaka 10 muri Kenya bazamura ibiganza.
Watu wamemaliza miaka 10 Kenya wainue mikono.
Abamaze kurenza 10 nka 10 ni hagati ya 10 na 15 nabo bazamura ibiganza.
Wale ni zaidi ya 10, 15 wainue mikono.
Murakoze cyane.
Asanteni sana.
Kuri ngewe
Kwangu mimi
ni ikintu kitari cyiza
ni kitu ambacho si kizuri.
kuba mufite umunyakenya umwe gusa.
Tuko wengi.
Mutekereza ko uramutse wubatse urukundo ku muntu umwe,
Nafikiria ukapenda mtu mmoja,
ukamusengera, ukamurarika, ukamwerera imbuto,
umuombe, umwalike, umzalie matunda,
ukamukunda nk'uko wikunda,
umpende kama vile unavyojipenda.
mu myaka 10 umaze hano yaba atarakizwa?
Kwa miaka 10 umemaliza Kenya, anaweza kuwa hajaokoka kweli?
Ko yaba afite umutima ukomeye.
Huyu anaweza kuwa na moyo mgumu zaidi.
Hanyuma
Kisha
abantu bari hano bategereje kuva hano bakajya ahandi,
watu wako hapo wakingoja kutoka hapo waende mahali pengine.
mbabwire ibibategereje.
Niwaambie nao wangoja
Mutegerejwe n'abatinganyi,
ni mashoga,
mutegerejwe n'abihinduje igitsina,
ni wale wanabadilisha jinsia zao.
mutegerejwe n'umuntu ubwira ngo Yesu aragukunda agahita ahamagara polisi,
Mnangojewa na watu unaambia Yesu anakupenda, anakuitia askari polisi.
mutegerejwe n'abantu bazi uburenganzira bwabo mu buryo mwebwe mutabuzimo.
Mnangojewa na watu wanajua haki zao kwa namna nyinyi hamwezi jua.
Muzatura ahantu muhora mwimyoza ariko mudafite icyo muhindura.
Mtaishi mahali mtajaribu, lakini hamtabadilisha chochote.
Nk'uko Loti yabaye i Sodomu aniha,
Kama vile Loti aliishi Sodoma akilia
kandi hari amasoko n'inka ze zimeze neza,
na ng'ombe zake na kila kitu ilikuwa sawa,
niko muzahora musuhuza umutima mudafite icyo mwahindura.
ndivyo mtakuwa mnafanya, lakini hamtabadilisha chochote.
Mwaretse akagaha Imana iduhaye, tukagashakamo ubwiza, tukagashakamo imbaraga z'ubumana, tukagashakamo kubaho kw'Imana.
Simwache hii Mungu ametupea, tutafutie utukufu na nguvu za kiungu na pia uwepo wa Mungu.
Basi ukazagenda urambika ibiganza ku barwayi bagakira, basi ukazagenda wirukana abadayimoni.
Basi uende ukiekelea wagonjwa mikono wapone, ama basi ukifukuza mapepo.
Kw'ibyo byo nta wabipinga.
Haya, hakuna mtu wa kupinga.
Si mwe mwantumiye se?
Nyinyi ndio umenialika
Uwo ni we ngewe.
na huyo ndiye mimi.
Mbabwize ukuri, dukwiye gushaka mu maso h'Imana.
Niwaambie ukweli, tafuteni machoni pa Bwana.
Yesu yitangiye itorero, natwe dukwiye kugera ku rwego twakwitangira abandi.
Yesu alijitoa kwa ajili ya kanisa, nasi lazima tufike mahali pa kujitoa kwa ajili ya wengine.
Mureke dukundishe Imana umutima wose, dukunde bagenzi bacu, duhereye ku baturanyi bacu, hanyuma dukunde n'abatwanga, hanyuma tuzagere ku rwego twitangira abandi.
Tupende Mungu kwa moyo wote, tupende jirani zetu, tuanze kwa majirani wetu pale, tupende maadui wetu pia, tufike kiwango cha kujitoa kwa ajili ya wengine.
Mwunamishe amaso dusenge.
Tuinamishe nyuso tuombe.
Nagira ngo nsabe aposo azadufashe gusenga.
Niombe mtume aje atusaidie kuomba.
Yesu yaratwitangiye,
Yesu amejitoa kwa ajili yetu.
Imana idutegerejeho ko twitanga.
Mungu anangoja tujitoe pia.